بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametujumuisha mahala hapa patukufu miongoni mwa nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu cha Allah kitukufu katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba, na darsa lililotangulia lilisimama katika aya ya 89. Aya hii ya 89, Allah tabaraka wa taala anasimulia na hasa kuturaghibisha sisi waumini ambao tutasimama kuipigania dini ya Mola wetu kwa kujitolea mali zetu na kwa nafsi zetu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa malipo makubwa sana kwa waumini hao siku ya Kiyama. Aya inasema a'adda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameandaa maksudi, ameandaa maalum lahum, kwa ajili ya hao waumini waliokuwa tayari kushirikiana na kiongozi wao ambaye ni Mtume Muhammad, waliokuwa tayari kutoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah, waliokuwa tayari kujitolea nafsi zao kwa ajili ya dini ya Allah. Subhana anasema a'adda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia maksudi watu hao, amewaandalia jannatin, amewaandalia mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake inapita mito ya peponi. Na wakiingia katika neema hizo, Allah anasema khalidina fiha, makazi yao watu wa peponi ni makazi ya milele. Uhai wao watu wa peponi ni uhai wa milele. Ujana wao watu wa peponi ni ujana wa milele. Starehe zao watu wa peponi ni starehe za milele. Khalidina fiha, wakiingia katika pepo hizo Allah anawathibitishia kwamba makazi yao yatakuwa milele ndani ya pepo. Anamalizia aya kwa kusema dhalika, kupata neema hizo, kupata malipo hayo, kwenda kukaa katika maisha hayo, alfawzul adhim, huko ndiko kufanikiwa kuliko kuwa kukubwa kabisa. Mwanadamu acha apate mafanikio katika dunia yake, acha apate maendeleo katika dunia yake, acha aishi anapotaka katika dunia yake, kama hakupata taufiki ya Mola wake, akatekeleza amri za Mola wake ili kwenda kufanikiwa katika maisha ya akhera, basi mafanikio ya mwanadamu katika dunia yake hayana maana yoyote kulinganisha na mafanikio ya huko akhera ambayo Allah ameandaa maalum kwa wale watu tu waliokuwa tayari kuishi katika maelekezo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya alma'wa. Ama yule ambaye ataishi katika maisha yake ya dunia akiambatana na hofu za kumuogopa Allah tabaraka wa taala, kwa hivyo anakuwa na hofu ya kutokutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, anaishi na hofu ya kuishi vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema watu kama hao Allah, fa innal jannata hiya alma'wa, watu hao makazi yao ni peponi. Katika Suratul Bayina, baada ya kuelezea maisha yao watu hawa ni maisha ya peponi, akasema radhiyallahu anhum, wanaishi peponi hali ya kuwa Mungu yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika kwa zile neema atakazowapa Mola wao. Lakini neema hizo na radhi hizo hazipatikani kwa watu wote, zinapatikana kwa watu maalum. Watu gani hao? Allah anasema dhalika liman khashiya rabbahu, neema hizo na starehe hizo watazipata tu wale watu wenye kuishi na hofu katika dunia hii ya kumuogopa Mola wao. Tayib, baada ya maelezo hayo, aya bado zinaendelea kuwazungumzia wanafiki. Na wanafiki wale tuliotangulia kuwasoma walikuwa wale ni wanafiki wa pale Madina mjini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupa habari za wanafiki minal a'rabi, katika mabedui. Ndiyo anasema wajaa almu'adhiruna, wakaja Wale mabedui ambao ni wanafiki wamekuja na wao kuleta nyudhuru zao ili waruhusiwe wasitoke pamoja na Bwana Mtume kuelekea katika vita ambavyo Bwana Mtume anavielekea. Minal a'rabi, wanafiki hawa sasa wanatokana na wale mabedui. Liuudhana lahum, wanakuja kwa Bwana Mtume kuja kutaka ruhusa ili wapate kuruhusiwa kubaki katika majumba yao. Waqaada alladhina kadhabu Allaha wa rasula, na wale wengine waliomkadhibisha Allah na mtume wake, wao hawakuja kutaka hata hiyo idhini ya uongo, wakabakia tu majumbani kwao. Allah anasema kwa walichokifanya wanafiki wale wa mjini na wale wanafiki wanaotoka huko ubeduini, Allah anasema sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim. Wanafiki wote ni makafiri, na kwa maana hiyo Allah anasema sayusibu alladhina kafaru minhum, itawafika wale waliokufuru katika hao wanafiki adhabun alimun, itawafika adhabu yenye kuumiza. Aya inasema wajaa almuadhiruna min al-a'rabi, wakaja wale waliokuja kutaka udhuru katika mabedui. Aijaa almu'tadhiruna min al-a'rabi, wakaja waliokuja kutaka udhuru katika mabedui. Alladhina, ambao intahallu al-a'dhara, waliotengeneza nyudhuru, watakhallafu anil jihadi, wakajiweka nyuma wasitoke pamoja na Bwana Mtume kuelekea kwenye jihadi. Lengo lao kubwa liudhana lahum, ili waruhusiwe wasiende pamoja na Mtume vitani. Liudhana lahum ay fi tarki ljihadi, waruhusiwe katika kuacha jihadi. Wa hadha, na maelezo ya aya mfasiri anatuambia bayanun li ahwalil munafiqina, huu ni ubainifu wa hali za wanafiki minal a'rabi, katika mabedui. Baada bayani ahwali lmunafiqina, baada ya kubainisha hali za wanafiki min ahli lmadina, katika watu wa mjini Madina. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi akiitafsiri aya hii anasema hawa Aarabi hawa waliokusudiwa hapa hum asadun wa Ghatafanu, ni kabila la Bani Asad na kabila la Bani Ghatafan. Makabila mawili haya istaadhanu, walikuja kuomba ruhusa kwa Bwana Mtume fi takhallufi, ili wao wabaki nyuma, mu'tadhirina biljahadi, wakiomba ruhusa wakidai kwamba katika miji yao kuna ukame, wa kathratil iyali, wakidai katika miji yao familia wao wanazo nyingi, kwa hivyo watakapoondoka wao familia zao zinaweza zikapata usumbufu, kwa sababu wao ndio vichwa vya familia. Kwa hivyo ya Rasulallah, Tunatamani tutoke pamoja na wewe, tunatamani na sisi tukashiriki katika jihadi, lakini kwa mazingira yalivyo, miji yetu ina ukame, kwa mazingira yalivyo, huko nyumbani kuna hiali nyingi, tutakapotoka familia zetu zitapata usumbufu. Maneno haya wanayasema katika ncha za ndimi zao, kama alivyosema Allah, ma laisa fi qulubihim, maneno ambayo siyo yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Ndani ya nyoyo zao hawataki kufuatana na Bwana Mtume kwa sababu wao hawajaona umuhimu wa kuipigania dini hii ya Uislamu. Tayib, ndiyo Allah anasema sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim, hawa waliokufuru kwa jeuri yao hii na unafiki wao huu, watafikwa makafiri hao adhabun alimun, na adhabu yenye kuumiza. Mfasiri anatuambia waidun lahum, haya ni makamio kwao, tena shadidun, makamio yaliyo makali sana, yanatoka kwa Subhana. Ai sayanalu haulai lmukhallifina, watafikwa hawa waliobaki nyuma, alkadhibina, waliosema uongo, fi da'wa limani, katika yale madai yao ya kwamba wao nao ni waumini, watafikwa na nini? Adhabun alimun, itawafika adhabu yenye kuumiza. Bilqatli, wale makafiri watauawa katika uwanja wa mapambano. Wal asri, wengine watatekwa katika uwanja wa mapambano. Haya mawili yatatokea fi dunia, hapa hapa duniani. Wannar, lakini itawafika na adhabu ya moto wa Jahannam. Fil akhira, huko akhira tunakokwenda. Haya ndiyo anayoyazungumza Allah subhana kuhusiana na wanafiki, kuhusiana na makafiri, kwamba watu wenye sifa hizo wakafika kuondoka katika dunia hali wakiwa na sifa hizo mbili, watu hao ni watu wa motoni. Hata hapa duniani wakati wa maziko yao wapigiwe kwaya za dunia nzima. Hata hapa duniani wasifiwe katika dunia hii na watu wote wa duniani, lakini hata hapa duniani wakaambiwa nenda utangulie kalale pema peponi kamanda. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hayo ni maneno yaliyokuwa hayana faida yoyote. Hayo ni maneno yasiyo na faida yoyote. Watu ambao kwa rehma zake Allah na fadhila zake Allah wataopata radhi za Mwenyezi Mungu na kuingia peponi ni wale tu watakaoishi na tauhidi ya Allah, wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah. Na tangazo hili alilitoa Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake katika viwanja vya Arafati, pale mtume alipowasomea maswahaba ambao walitoka maeneo mbalimbali ili wawe mabalozi watakaporejea katika nchi zao. Akaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Akawatangazia walimwengu kwamba alichoridhia Allah kwetu sisi Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha katika dunia yetu.
Wa raditu lakumul islama dina inna dina inda Allahi lislam. Dini anayoitambua Allah, wacha watu wawe na imani zao, wacha watu wawe na ibada zao, pamoja na kwamba wenyewe wanazinasibisha zinatoka kwa Allah, lakini Allah mwenyewe anawatangazia dini aliyoisajili yeye, indahu, mbele yake, alislam. Dini hiyo siyo nyingine bali ni dini ya kusalim amri na kuwa na unyenyekevu katika amri zake subhanahu wa ta'ala. Hakuishia hapo, Allah akabainisha na kuweka wazi akasema, waman yabtaghi ghaira lislami dina, yoyote ambaye ataamua kufata, ataamua kuabudu katika utaratibu usiokuwa wa Kiislamu, falan yuqbala, aelewe ibada zake, aelewe sadaka zake, aelewe imani zake, hazitambuliwi mbele za Allah. Wa huwa fil akhirati, na mtu huyo mbele za Allah siku ya Kiyama, minal khasirin, atakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Na Allah katika aya nyingine akiwazungumzia watu kama hao anasema, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, si bora tukawafahamisha kuna watu ambao wanafanya mambo fulani fulani wakidhani kwamba wanapata radhi za Mungu, lakini uhalisia na ukweli akhsarina a'mala. Allah anasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, watu hao ni wale wanaokwenda ovyo katika dunia. Watu wanaokwenda ovyo ni wale watu wasiokuwa na kiongozi wa kumfata. Sisi Waislamu tunaye kiongozi Nabii Muhammad, ndiyo kiongozi wa kumfata, lakini kuna watu wengine dhalla sa'yuhum, wanakwenda ovyo kwa sababu hawana kiongozi fil hayati dunia. Wahum, ili hali wao wenyewe, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanavyodhani wakalia, wanavyodhani wakajipasua, wanavyodhani wakadanganyana, wasioane na kadhalika. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aya ikamalizia ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ni wale watu ambao wamekwenda kinyume na kuzikufuru aya zilizokuja kutoa maelekezo namna gani Allah anastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo mtu yoyote awe na nafasi yoyote, awe na hadhi yoyote, awe wa taifa lolote, kama hajashikamana na amri za Allah kupitia dini hii ya Uislamu, huyo mtu minal khasirina a'mala, hana atakachokipata mbele za Allah. Tayib, haya ni maelezo kutoka kwa Allah. Sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim, wale waliokufuru wasitarajie kingine mbele za Allah, bali itawafika adhabu nzito kabisa. Itawafika adhabu nzito kabisa. Kwa nini wanafikwa na adhabu nzito? Fi da'wa iman, katika lile kosa wanapokuwa mbele za watu wanadai kuwa wao ni waumini, lakini kumbe kiuhalisia sio waumini. Aya zinaendelea, subhana anasema Katika suala la kutokwenda vitani, kuna watu Allah amewavua, hawawajibiki kwenda vitani. Kama watajitolea wao wenyewe, Mwenyezi Mungu hawazuii, lakini hawakuwajibishiwa kwa sababu amewapa dharura Mwenyezi Mungu Subhana. Anasema laisa ala dhuafai, hakuna wajibu wa kwenda katika jihadi kwa wale wanyonge, wala ala almardha, wala hakuna wajibu wa kwenda katika jihadi kwa wale walio wagonjwa, wala ala alladhina, wala hakuna wajibu wa kwenda katika jihadi kwa wale watu ambao kwamba la yajiduna ma yunfiquna, hawana cha kukitoa ili kiweze kuwahudumia katika safari ya jihadi. Hawana, ni wanyonge maskini. La yajiduna ma yunfiquna. Wote hawa Mwenyezi Mungu anasema laisa ala dhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, hawana madhambi hao, hawana lawama hao, hawana makosa watu hao. Anasema hivyo subhana, idha nasahu lillahi, watakapokuwa wakweli wenye kushikamana na amri za Allah wa rasulihi, na wakashikamana na maelekezo ya mtume wa Allah. Ma ala almuhsinina min sabil, Allah anawatangaza watu wenye kushikamana na amri za Allah wakaongozwa na miongozo ya mtume wake. Watu hawa Allah anawaita almuhsinin. Hawa ndio watu wema katika zile nguzo tatu za dini. Katika zile nguzo tatu za dini, dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza al-Islam, nguzo ya pili al-iman, nguzo ya tatu al-ihsan. Sasa ihsani, alipoulizwa Bwana Mtume, nini maana ya ihsani ya Rasulallah? Akasema antaabuda Allaha, ufike mahala wewe uwe unamuabudu Allah tabaraka wa taala, kaannaka tarahu, kama kwamba yule Allah yuko mbele yako. Eti wewe uko mbele ya kiongozi wa nchi na amekupa majukumu fulani uyafanye, alafu tarehe hii ya leo ndiyo tarehe ya ziara, mheshimiwa anakuja kukagua eneo alilokupa kulisimamia. Bila shaka utakuwa unaweka weka vizuri mpaka mwenyewe anafika ili apate kuridhika, ama huyu kweli amesimama kutekeleza amri na maagizo niliyompa. Basi al-ihsan an ta'budu Allah, ni wewe ufike mahala uwe unatekeleza amri za Allah, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe yule Allah unamuona mbele yako. Maana yake utaitekeleza katika kiwango cha hali ya juu, huwezi kubabaisha babaisha. Mtume akaendelea kusema fa in lam takun tarahu, kama wewe hujafikia katika kiwango cha kufikia kama kwamba unamuona, basi rudisha ukanda nyuma, sema fa innahu yaraka. Fanya ibada ukiwa na imani popote pale, innahu yaraka, kwamba yeye anakuona. Usiripue katika sijida zako, usende kudonoa katika rukuu yako. Ukienda kutia udhu usirambishe rambishe maji katika viungo vyako, tawadha kwa ukamilifu. Ukija katika swala Jistiri kwa ukamilifu. Ukileta takbira, hudhuria katika swala kwa ukamilifu. Ukiwa unasoma surati al-Fatiha, jitahidi kuzingatia kile unachokisoma katika suratul Fatiha. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, ikupitie katika akili zako kwamba huyu naye mshukuru anastahiki kushukuriwa kutokana na neema na sifa zake zilizokamilika. Ukisema arrahmani rahim, kadhalika iwe hivyo. Ukifika maliki yaumiddin, imani yako iamini hivyo. Usiwe unasoma maneno haya wewe mwenyewe unaangalia Manchester nje ya msikiti, lakini umesimama katika safu unasoma surati al-Fatiha, lakini kiuhalisia katika safu umesimama frame, lakini akili yako ile gemu uliyoiacha inaendelea. Ukirudi litakuwa goli lile lile moja la timu yako unayoipenda, au jamaa watakuwa wameshachomoa. Akili yako isije ikawa huko. Ukimwambia Allah ihdina sirata almustaqima, aya maneno yatoke dhati ndani ya moyo wako kwamba unamtaka Allah subhana akuelekeze katika njia ile iliyonyoka waliopita mabwana. Kwa hivyo hili tunaelekezwa sana. Tayib, hiyo ndiyo maana ile ya kusema dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza al-Islam, nguzo ya pili al-iman, nguzo ya tatu al-ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ishi katika maneno haya mafupi ya Bwana Mtume, lakini maneno yaliyo na maana kubwa sana. Amepewa jawamiul kalimi, maneno yake mafupi lakini yana maana kubwa. Ukisafiri fa innahu yaraka, ukiwa chumbani fa innahu yaraka, ukiwa kazini fa innahu yaraka, ukiwa popote fa innahu yaraka. Ishi na Mola wako ukiamini innahu yarani, kwamba yeye ananiona. Tayib, laisa ala dhuafai, Allah anawaondoshea lawama. Laisa ala dhuafai, hapana kwa wale wanyonge, wala ala almardha, wala wagonjwa. Ay laisa ala shuyukhi, hakuna kosa kwa wale watu wazima, almusinnina, ambao umri umekwenda. Wala ala almardha, wala wagonjwa, alajizina, wanaoshindwa kwenda vitani, alladhina la yastati'una aljihad, ambao hawawezi kwenda katika jihadi, liajzihim, kwa sababu ya kushindwa kwao, au maradhihim, au kwa sababu ya maradhi walionayo. Wala ala alladhina, wala hakuna lawama kwa wale watu ambao kwamba la yajiduna ma yunfiqun, ambao hawana cha kutoa ili waweze kujihudumia katika vita hizo za jihadi. Ail fuqara, Mungu anawakusudia mafakiri, alladhina, mafakiri ambao la yajiduna nafaqatan liljihadi, hawapati cha kuchukua, hawapati cha kuwahudumia katika safari yote ya jihadi. Mungu anasema harajun, hawa hawana madhambi. Ay ithmun minal qu'udi au ithmun fil qu'udi, hawa hawana madhambi wakibaki nyumbani. Katika surati Nur, Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza watu wenye sifa kama hizi alizozizungumza hapa, anasema laisa ala al-a'ma harajun, Kwa mlemavu wa macho yeye hana makosa, hana madhambi kutokwenda vitani. Wala ala al-a'raji, wala mlemavu wa mguu yeye hana makosa ya kutokwenda vitani. Wala ala almaridhi, wala kwa mgonjwa wa kawaida harajun, hana makosa yoyote. Lakini pamoja na ofa hii aliyoitoa Mwenyezi Mungu kwa walemavu, Ibnu Ummi Maktum, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anatoka kwenda katika vita vya Uhudi, na yeye alitaka atoke pamoja na hao maswahaba wenzake. Baada ya kutoka pamoja na maswahaba, akasema mimi adui nitakuwa simuoni kwa sababu ni kipofu, lakini mimi nipeni bendera, kwa sababu mimi hata kama adui anakuja siwezi kukimbia. Moja ya kulifanya jeshi lisishindwe ni kusimama bendera iko juu. Bendera yule aliyoibeba kwa wakati huo, ikiwa atauliwa bendera ikakosa mtu wa kuinyanyua, maana yake ilo jeshi litakuwa limeshindwa. Kwa hivyo Ibnu Ummi Maktum yeye ni kipofu, lakini anasema bendera nipeni mimi. Wanasema wanawazuoni na sira kwamba baadaye bendera akaichukua Mus'ab ibn Umair. Iko riwaya hiyo, lakini riwaya nyingine inasema Ibnu Ummi Maktum alikabidhiwa bendera, aliikamata kwa mkono wake wa kulia, akaja kafiri akaukata mkono wa kulia, akaikamata bendera kwa mkono wa kushoto, akaja kafiri akaukata mkono wa kushoto, akaichukua bendera akaikumbatia kwa mabutu ya mikono yake miwili mpaka akauawa. Mtu ambaye ameshapewa udhuru na Mola Subhanahu wa Ta'ala bado anakwenda katika uwanja wa mapambano. Lakini sahaba mwingine wa Kiansar, huyo tuliyomtaja ni Muhajir. Sahaba mwingine Amr ibn al-Jamuhi, huyu yeye alikuwa mlemavu wa mguu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, inna Allaha qad adharaka Amru, Mwenyezi Mungu ameshakupa udhuru, baki nyumbani. Faqal, akasema wallahi la ahfiranna biarjati hadhihi fil janna. Ya Rasulallah, nataka niende vitani nife huko, ili kwa hichi kiguru changu nikakanyage katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumzuia, ikawa na yeye amekwenda na akenda vitani akauawa huko. Ibnu Mas'udi radhiyallahu anhu anatuambia, walaqad kana ar-rajulu yu'ta yuhada, ilikuwa mtu analetwa kuandikisha kwenda vitani hali ya kuwa anakongojwa, huku kulia kawekwa mtu begani na huku kushoto kawekwa mkono wake begani, anakuja kuandikisha. Mboni wewe unaumwa, ruhusa unayo? Anasema hapana, mbele ya dini ya Allah bora na mimi nikafe huko huko. Maneno haya anayasema yule mgonjwa anayeletwa katika hadhara ya Bwana Mtume ili kujiandikisha na yeye kwenda katika jihadi. Wanatuambia wanawazuoni, kama utaangalia katika tafsiri ya Qurtubi, anasema hadhihi azaimul qaumi, hawa masahaba wa Mtume, huu ndio ulikuwa msimamo wao. Bado wamepata ruhusa, lakini bado wanasema haiwezekani, lazima na sisi tukaipiganie dini ya Allah.
Kama mimi na wewe ingelitolewa ruhusa hiyo, na mimi na wewe tukawa na sifa hizo za wenye ruhusa hiyo, bila shaka ungelishangilia sana ukasema alhamdulillahi, tumepona. Lakini wenzetu wanamkabili Bwana Mtume, anamwambia kama mimi mlemavu wa mguu, acha nikafe huko huko ya Rasulallah, na mimi nataka hichi kilema changu nikakanyage huko peponi. Hawa ndiyo maswahaba wa Bwana Mtume, hawa ndiyo wafuasi wa Bwana Mtume. Maneno haya au msimamo huu ndio ulimpelekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama awambie maswahaba zake, laqad taraktum bil madinati aqwama, huku tuliko tunakubaliana sote kwamba mmewaacha Waislamu wenzenu kule Madina. Masirtum masira, nyinyi hamtembei popote mtakapokwenda. Wala anfaqtum min nafaqatin, wala hamtatoa chochote kwa ajili ya Allah. Wala qata'tum min wadin, wala hamtapita jangwa lolote. Illa wahum ma'akum fihi, isipokuwa na wao pamoja na kwamba wako Madina, lakini kimalipo muko pamoja nao, mnashirikiana nao. Qalu, maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume, kaifa, vipi iwe hivyo? Wahum bil Madina, ili hali wao wako Madina. Mtume akawaambia naam, wako Madina, lakini habasahumul udhuru, kilichowazuia wao kutakuwa na sisi hapa ni kwa sababu wamepata udhuru. Kwa hivyo wana darsa wenzetu ambao tulikuwa tunasoma nao kila siku walikuwa wanahudhuria, siku ambayo mtu ataumwa kichwa akashindwa kuhudhuria darasani, aelewe mbele za Mwenyezi Mungu na yeye anaandikiwa amehudhuria darasani. Kinachomfanya ahudhurie darasani ile nia yake iliyo njema. Tunakwenda pamoja. Wala ala alladhina la yajiduna, wala hawana lawama wale ambao kwamba hawakupata maskini, ma yunfiquna, cha kuweza kutoa ili kiwasaidie katika msafara, hawakukipata. Wote hawa laisa alaihim harajun, hawana madhambi. Idha nasahu lillahi wa rasulihi, pale watakaposimama katika haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ay akhlasul imana, tafsiri yake pale watakapoitakasa imani yao, wal amala, wakazitakasa amali zao saliha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Falam yarjufu nnasa, falam yarjufu binnasi walam yuthabbituhum, yani wao hawakuwatia uzito watu. Walam yuthiru lfitna, ikawa hawakututumua fitna. Falaisa haulai harajun, hawa hawana madhambi. Idha taraku lghazwa, wanapoacha kwenda vitani. Liannahum ashabu a'dhari, kwa sababu hawa ni watu wa udhuru. Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema katika aya hii, idha nasahu, wanapokuwa na nasaha, akaichukua hadithi ya Bwana Mtume inayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muslim iliyotokana na Bwana Tamimu Dari anasema Mtume, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Hili neno tafsiri yake inakuwa ngumu, isipokuwa maana yake ndiyo inayoweza kufahamika.
Maana ya ad-dinu nasih, neno hili Mtume alilisema mara tatu. Masahaba wa Mtume wakamuuliza, ya Rasulallah, liman, kwa nani nasaha hiyo? Qala, Mtume akawaambia, lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati lmuslimina wa ammatihim. Sasa maneno haya tafsiri yake inakuwa nzito kidogo, bali sisi tutachukua maana ya ad-dinu nasih. Qala alulamau, wamesema wanawazuoni, maana ya ad-dinu nasihu, ad-dinu nasihu na an-nasihu lillahi. Ile an-nasihu lillahi maana yake nini? Ikhlasul i'tiqadi, maana yake mtu awe na itikadi iliyokuwa imetakasika ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasul i'tiqadi fil wahadaniya, katika upweke wa Allah Subhana, lakini vile vile wa wasfuhu, na kumsifu Allah bisifati uluhiyya, kwa sifa zake za uungu, lakini vile vile watanzihuhu, kumtakasa Allah ani naqaisi, na sifa zote za mapungufu na kasoro, waraghabatu fi mahabihi, na kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale mambo ambayo yatampatia mtu mapenzi ya Allah. Walbuudu, na mtu anatakiwa kujiweka mbali mimma sakhatihi, kutokana na yale mambo ambayo Allah Subhana anapoyafanya mja, Allah huwa anakasirika. Ndiyo ad-dinu nasihu liman lillahi. Kwa hivyo nasaha kwa upande wa Allah ni hiyo waliotuelekeza wanawazuoni. Jambo la kwanza, ikhlasul i'tiqadi fil wahadaniya. Jambo la pili, wa wasfuhu bisifati uluhiyya. Jambo la tatu, tanzihuhu anin naqais. Jambo la nne, waraghabatu fi mahabihi. Jambo la tano, walbu'du an masakhatihi. Jambo la sita, mambo matano hayo. Hayo ndiyo ad-dinu nasihu lillahi wanasihatu lirasulihi, nasiha kwa mtume wake, atasdiqu binubuwatihi, kwanza kusadikisha kidhati kwamba Mtume Muhammadi ni mtume wa Allah na anayoyasema yametoka kwa Allah na mwenye kuyafata atapata radhi za Allah. Hiyo ndiyo annasihu lirasulillah. Vile vile waltizamu taatihi, na kujilazimisha taa ya Mwenyezi Mungu ya mtume wa Mwenyezi Mungu fi amrihi wa nahaihi, wa muwalatu man walahu, na kuwapenda na kuwafanya rafiki wale wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa muadatu man adahu, na kuwafanyia uadui wale wenye kumfanyia uadui Bwana Mtume, wa tauqiruhu, na kumuheshimu Bwana Mtume, wa mahabbatuhu, na kumpenda Bwana Mtume, wa mahabbatu ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani mwake, wa taadhimuhu, na kumtukuza Bwana Mtume, wa taadhimu sunnatihi, na kuzitukuza suna zake, wa ihyauha, na kuzihoisha suna za Mtume baada mautihi, bilhathi anha, kwa kuwahimiza watu na kuwafanya waishi nazo, watafakuhu fiha, na kuzisoma na kuzifahamu.
Wadhabu anha, na kuzipigania, kuzinusuru mtu yoyote anayetaka kuzivuruga. Wanashruha, na kuzitawanya. Waduau ilaiha, na kuwalingania watu katika suna za Mtume. Watakhalluqu bi akhlaqihi, na kujipamba mtu na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo nasiha kwa upande wa Mtume. Kwa hivyo wanawazuoni, ile tafsiri ya maneno haya mafupi, angalia namna wanavyochambua ad-dinu nasihatu, ad-dinu nasiha liman? Lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati lmuslimina wa ammatihim. Hawa wote wameelekezwa na wanawazuoni juu ya nasaha kwa upande wao. Nasaha katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kukiamini, kuishi nacho, kukisoma, kutaka kukifahamu, kukipigania, kukifundisha, kukipa heshima, watakhalluqu bihi, na kujipamba na Qur'ani mpaka ifike mahala inapokwambia Qur'ani nenda, ndipo unapokwenda. Ifike mahala Qur'ani ikikwambia hapa usende, basi na wewe usende. Ifike mahala ikikwambia Qur'ani hichi kula, na wewe unakula. Ikikwambia hapa usile, na wewe usile. Hizo ndiyo katika sifa za Bwana Mtume kwa maelezo ya Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema kana khuluquhu alquran, tabia za Bwana Mtume unavyoiona Qur'ani ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume. Ikikwambia Qur'ani usile namna kadha, na yeye Mtume ndiyo alikuwa hivyo. Tunakwenda pamoja eh? Kuna wanawazuoni kuwapa heshima na vile vile kuwasaidia wanawazuoni pale inapokuwa wameteleza. Tarkul khuruji alaihim, kuacha kuwa pamoja na, yani kuacha kutokuwaunga mkono. Wa irshaduhum ila alhaqi, kuwaongoza katika haki. Watambihuhum, na kuwazindua, fima aghfaluhu min umuri lmuslimina, katika yale walioyaghafilika nayo katika mambo ya Waislamu. Lakini ile ammatihim, Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume sallama anatuambia tarku muadatihim, kuacha kuwafanyia uadui, wa irshaduhum, na kuwaongoza au ama, wa hubbu salihina minhum, na kuwapenda wale wema, wa duau lijamiihim, na kuwaombea dua wote, wa iradatul khairi, na kuwatakia kheri likafatihim, wote kabisa. Hivyo ndio ad-dinu nasih. Kwa hivyo aliposema hapa Mwenyezi Mungu, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasuli. Hayo maneno mawili tafsiri yake au maana yake ndiyo hiyo wanawazuoni wameieleza kwa urefu sana. Kama unaweza kwenda kuiangalia, kaiangalie katika tafsir ya al-Imamu al-Qurtubi. Tayib, Subhana anasema ma ala almuhsinina min sabilin, maadamu hawa idha nasahu lillahi wa rasuli, Mungu anasema hawa ni watu wema, na watu wema hawana namna ya kulaumika. Ma ala almuhsinina min sabil, ay laisa alaihim junahun, hakuna dhambi yoyote, wala ila aluqubati wala ila muatabatihim, wala hakuna njia ya kulaumiwa. Sabilun, hakuna njia hiyo. Qala fi tashil, iko tafsir inaitwa at-tashil Anasema mwanawazuoni katika tafsiri hiyo, waswafahum, Allah amewasifu hawa walioshikamana na nasahu lillahi wa rasuli, amewasifu bilmuhsinina kwa sifa hii, liannahum nasahu lillahi wa rasuli, kwa sababu wao Mwenyezi Mungu wamempa haki zake, Bwana Mtume wamempa haki zake. Warafaa anhumul uqubata, Mwenyezi Mungu akawaondoshea watu hawa adhabu, wataanif wallaum, na kuwabomba. Wa hadha fi balighi lkalam lianna maanahu, maana ya maneno haya, la sabila liatibin alaihim, hana nafasi mtu ambaye anataka kuwalaumu hawa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa zake ni msamehevu, na Mwenyezi Mungu sifa zake ni mrehemevu. Ay adhimul maghfirati warahma, msamaha wake ni mkubwa, rehma zake ni nyingi. Haithu wasia ala ahli al-a'dhar, kwa namna ambayo zimewaenelea wote ahli al-a'dhar, zimewaenea. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala hawa walemavu amewatoa katika lawama ya kuto kuhudhuria katika jihadi. Akaendelea subhanahu wa ta'ala kutuelezea aliyowatoa vile vile katika lawama ya kuto kuhudhuria katika jihadi. Anasema wala ala alladhina idha ma atauka litahamilahum qulta la ajidu ma ahamilukum alayhi. Anasema subhanahu wa ta'ala, pia hawana lawama ala alladhina, wale ambao kwamba idha ma atauka, pale wanapokujia wewe, litahamilahum, ili uwachukue uongozane nao, kulta, wewe unasema kuambia, la ajidu ma ahamilukum alaihi, mimi sina hakiba yoyote ambayo itaweza kuwachukua nyinyi, sitaweza kuwachukua kwa sababu hakuna uwezo wa kuwachukua, hali imebana. Kwa hivyo hawa nao hawamo katika lawama. Nazalati fil bakaina, hii aya iliteremka, kuna kundi la masahaba lilikuja likalia, alladhina aradu lghazwa, ambao walitaka kwenda katika vita maa rasulillah, walam yajidir rasulu sallallahu alayhi wasallam, ikawa hakupata, hakuwa nacho bwana mtume, ma yahamiluhum alayhi, atakachoweza kuwabeba na kuwachukua kwenda nao katika jihadi. Imamu al-Baidhawi anatuambia humul bakauna sab'a, hawa ni watu saba waliolia, minal ansari, katika watu wa Madina. Atau Rasulallah, walikuja kwa bwana mtume, waqalu, wakasema kumwambia mtume, qad nadharna alkhuruja ya Rasulallah, sisi tumeweka nadhiri tutoke pamoja na wewe kwenda katika jihadi, ya Rasulallahi, na sisi tuchukue. Wanamuomba bwana mtume, fa ahmilna naghzu maaka, tuchukue twende tukapigane pamoja na wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akawambia, la ajidu ma ahamilukum alayhi, kwa kweli uwezo na masurufu na gharama za kuweza kuwachukua nyinyi sinao.
Fatawallau, maswahaba hawa wakaondoka katika hadhara ya Mtume, wa hum yabukun, hali ya kuwa wanalia. Ndio Mungu akaiteremsha aya hiyo kuwaliwaza. Unawaambia kulta, unasema kuwajibu watu hao, la ajidu ma ahamilukum alaihi, ay laisa indi ma ahamilukum alaihi minadawabi, hakuna wanyama na safari siyo ya karibu. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu atawasamehe tu. Basi wao wanaondoka, wa ayunuhum, hali ya kuwa macho yao tafidhu minadami, yanafufurika machozi, haznan, kwa kuhuzunika na wao kutokuingia katika historia ya kwamba walihudhuria vita hivi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanahuzunika kwa hilo, liannahum naam, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan ainsarafu wa a'yunuhum tasilu dam'an min shiddati lhuzni, kutokana na huzuni kubwa waliokuwa nayo. Alla yajidu, kwa vile wamekosa ma yumfikuna, kile cha kuweza kutoa ili waweze kupata safari ya kuelekea katika jihadi. Ai liannahum lam yajidu, hawakupata ma yumfiqunahu lighazwihim, kwa ajili ya vita zao. Walam yakun inda rasuli ma yahamiluhum alaihi, na Bwana Mtume ikawa hana kitu cha kuweza kuwabebea kwenda katika jihadi. Allah anarudia kusema innama sabilu, hakika si vingine njia ya kulaumiwa. Kwa nini hawakwenda katika jihadi alafu na kupata madhambi? Ala alladhina, iko kwa wale watu ambao kwamba yastaadhinunaka, wanakuja kukutaka ruhusa wasiende vitani, wahum aghniyaun, hali ya kuwa ni matajiri, uwezo wanao, kuchangia hawataki, na wao wenyewe hawashiriki mapambano ya kuongozana na Bwana Mtume. Ai innamal ithmu, madhambi, walharaju, na makosa, ala alladhina yastaadhinunaka, yako kwa wale wanaokuomba ruhusa, fi takhallufi, kwamba wao wabaki nyuma, wa hum qadiruna ala aljihad, hali ya kuwa uwezo wa kwenda kupigana wanao, wa ala alinfaqi, uwezo wa kuchangia katika dini ya Mungu wanao, lighinahum, kwa sababu wao ni matajiri. Radhu, watu hawa wameridhika, bi an yakunu maa alkhawalifi, kwamba wao wabaki nyumbani pamoja na wale wenye kubaki nyumbani. Ay radhu bi an yakunu, wameridhika kuwa maa nisai, kubaki nyumbani na wanawake, walmardha, kubaki nyumbani na wagonjwa, wala ajaza, kubaki nyumbani na wale watu wazima ambao uwezo tena hawana. Allah anasema kwa kule kufanya kwao inadi, wakamuacha Mtume akienda katika jihadi hali ya wakutoa mchango wowote. Allah anasema watabaa Allahu, na Mwenyezi Mungu ameshagonga muhuri wa upotevu, ala kulubihim, katika nyoyo zao, fahum la ya'lamun, kwa sababu hiyo hawajui kipi kilicho na kheri kwao. Ay khatama alaiha fahum lidhalika, kwa hivyo wao kwa sababu ya kugongwa muhuri hawajui chochote. Inshallah hapo tutasimama ili tuje kuondokea baada sasa ya Mtume anaelekea kurudi Madina kutoka katika vita vya Tabuki, Anapewa taarifa huko anakorejea, anaambiwa utakaporejea, yaatadhiruna ilaikum idha raja'tum ilaihi, mukifika tu wanafiki watakuwa wa mwanzo kuja kutaka udhuru, samahani ya Rasulallah, usifikirie kuwa nilisema uongo, nilikuwa na dharura za kweli. Yaatadhiruna ilaikum idha raja'tum ilaihi, watakapokuja kusema maneno hayo, qul, wewe uwajibu, la ta'tadhiru, msitake udhuru, lan nu'mina lakum, sisi hatutawaamini tena nyinyi. Kwa sababu gani? Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatueleza taarifa zenu zote, tunawajua, musipate tabu ya kuja kuomba udhuru na samahani. Wasayara Allahu amalakum, na Mwenyezi Mungu atayadhihirisha matendo yenu yote. Wa rasuluhu, na mtume wake atayaona matendo yenu yote. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, na kuna siku mutarejeshwa kwa Allah subhana, ambaye anayajua mambo yaliyofichikana na anayajua mambo yanayoonekana. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, siku hiyo ndiyo atawapa habari, shahada zenu zilikuwa katika ncha ya ulimi. Siku hiyo atawaambia zile dharura zenu hazikuwa dharura za kweli, na kwa maana hiyo malipo yenu yatakuwa moto wa Jahannam. Hii kusema Mwenyezi Mungu fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, yunabbiukum sio maana tu ya kuambiwa. Baada ya kuambiwa kinachofata na adhabu yenu munayostahiki ni hii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehma zako, tunakuomba kwa fadhila zako, usitujaalie tukawa miongoni mwa wanafiki. Tunakuomba ya Rabbi, tujaalie tushikamane na kitabu chako, tujaalie tuongozane na sunna za mtume wako. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe kote tulikoteleza, tunakuomba uwasamehe na wazazi wetu, tunakuomba uwasamehe na mashekhe zetu, tunakuomba kwa rehema zako, iangalie kwa jicho la rehema nchi yetu, tulinde na maradhi yaliyojitokeza katika nchi za wenzetu. Ya Rabbi, usitupatilize kwa yale walioyafanya masafihi katika miongoni mwetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.